Katika mwaka wa 20 toka baba wa taifa hili, msimamizi na mtetezi mkubwa wa lugha ya Kiswahili, ambaye yeye mwenyewe amekiinua Kiswahili na kuifanya kuwa lugha sio tu lugha ya mazungumzo, kuwa lugha ya taaluma, kuwa lugha ya sayansi, kuwa lugha ya teknolojia, lakini hata kuwaonyesha watu kwamba unaweza ukatafsiri vitabu vya William Shakespeare, Julius Caesar, Julius Kaisari, The Merchant of Venice, Mabari wa Venice kwenye Kiswahili, na yeye mwenyewe akiwa ni mshairi mahiri. Imepata heshima katika mwaka wake wa 20 toka alipoiaga dunia hii, ingawa yu hai na anaendelea kuliongoza taifa hili. Hiyo ni sifa kubwa sana, lakini kikubwa ndugu zangu, tujipange. Tusipojipanga bidhaa hii ya Kiswahili, tusije mbele ya safari tukaanza tena kulaumiana, mbona tu ni watu wa Msumbiji, mbona tu ni watu wa Kongo. Nimewapa siri. Na katika kusini mwa Afrika, mshindani wetu wa Kiswahili sio Kenya. Niwaambie kwa macho meupe kabisa, mchana kweupe, mshindani wetu mkubwa katika soko la SADC kuhusu Kiswahili sio Kenya, ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengi hamfahamu, kuanzia Goma mpaka Lubumbashi ni wazungumzaji wa Kiswahili, na wao wanajitanabahisha kwa sababu lahaja ya Kingwana ina maneno mengi ya Kibantu. Wao hawasemi funika, wanasema gubika. Na nyinyi wengi ambao bado mnazungumza lugha za mama zenu na baba zenu, neno lililo karibu na tukava ni gubika kuliko funika. Wao wanasema soni badala ya aibu. Na nyinyi wengi ambao bado mnazifahamu lugha za baba zenu na mama zenu, neno soni liko karibu na maneno mengi, makabila mengi ya soni. Maana yake nini? Tujipange, tuchangamke, tutie juhudi. Bila hivyo itakuwa ni jambo la kusikitisha sana, jambo ambalo tumelipigania kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote. Baada ya hapo inakuwa kama nini, huwa inaenda kama tiara ile inaenda hadi jojo, alafu unabaki unaiangalia ile tiara imekwenda ile, unabaki unasema na uzi umefanya nini? Umekatika. Kwa sababu anayeliwahi soko analimudu na analimiliki. Mara baada ya uhuru, Kiswahili kikiwa na msamiati bado finyu, kusimama kidete kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Na Richard Mgaza yuko hapa. Hawa wamesoma shule ya msingi Kiingereza. Maamuzi ya Mwalimu Richard kukifanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya kufundishia shule za msingi ililaumiwa, ilishutumiwa kwamba inaua elimu ya Tanzania, lakini ndio imejenga utaifa wa hawa. Hawajui Kiingereza kizuri, lakini wanajua Kiswahili na ni Watanzania. Lakini leo hawa sio wa Makonde, sio wa Makua, sio wa Zaramo, sio wa Nyakyusa, sio wa Mwera, sio wa Ngindo, sio wa Matumbi, kwa sababu shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba wote, ukiondoa hizi English medium zilizokuja, Kiswahili. Na watu wanadhani elimu ya msingi haikuwa ya Kiswahili. Hao wamesoma Kiingereza. Ndio maana mpaka leo English yao iko ya wakati huo. Lakini hakuna taifa lilichopoteza, baada yake limefaidika kwamba leo lina Watanzania ambao wana lugha moja. Nchi nyingine zina lugha ngapi za taifa? 11. Na wao hatuwacheki wala hatuwabezi wala hatuwakogi. Nachotaka kuwaonyesha ni faida ya maamuzi yanapochukuliwa mapema taifa linapozaliwa. Na nani alifanya hivyo? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana ni kiongozi mkubwa kuliko kiongozi yoyote wa Afrika. Na hilo ningependa msisitize. Tunaendelea sana Kiswahili lugha ya Kibantu. Lugha za Kibantu ziko nyingi. Kinachokitofautisha Kiswahili na lugha nyingine za Kibantu, Kiswahili ni lugha ya ukombozi. Na kwa sababu Kiswahili hakinasabishwi na kabila, ndio lugha pekee yenye sifa ya kuwa lugha ya Waafrika wote. Na miongoni mwa watu wanaokipigia chapuo Kiswahili, nikiwaambia leo mtashangaa, ni Profesa Wole Soyinka yule wa Nigeria. Kiswahili ndio lugha pekee ambayo haina Kwa sababu watu wakisema wanasema lugha ya pwani. Pwani Kiswahili kina lahaja 12. Zanzibar peke yake ina lahaja 4 nazoweza kuzitaja kwa haraka. Kuna Kipemba, kuna Kimakunduchi, kuna Kitumbatu, sijui na nini. Lakini hata huku bara kuna Kimtangata. Lakini Kongo kuna Kingwana. Kenya kuna Kiamu, kuna Kilamu, kuna Kimvita. Komoro kuna Kingazija. Kwa bado Kiswahili hiki sanifu ndio lugha pekee yenye sifa ya kuwa lugha ya Waafrika wote, na mwenye jukumu la kufanya hivyo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nini udhaifu wetu? Udhaifu wetu wa Tanzania, tunadhani sisi peke yetu ndio tunaohodhi Kiswahili, na matokeo yake kila Kiswahili kinapopanuka, wanaokwenda kufanya kazi zinazohusu Kiswahili ambao wamejiandaa na wamejua Kiswahili leo ni bidhaa kubwa duniani, ni nchi ya jirani yetu kaskazini mashariki na nchi jirani yetu kwa upande wa magharibi,